Safari bado tunaendelea na safari hii ni katika sehemu ya 8 ya riwaya yetu inayokwenda kwa jina la Jitu, riwaya iliyoandikwa na mtunzi Bahati Mwamba. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano, napatikana kwa nambari ya simu 0757567253. Tufuatilie Simulizi Club kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, YouTube, Facebook na Instagram kwa jina hilo la Simulizi Club. Lakini pia kwa nambari ya simu tunapatikana kupitia 0743217523. Sasa tusonge mbele katika sehemu ya 8 la riwaya hii. Saa moja baadaye, taharuki ilikuwa imetanda nyumbani kwa Bwana Kinoga Manumbu. Watu wenye roho nyepesi walianza kuondoka kwa kuogopa jinamizi la kuua watu bila kuonekana. Wenye roho ngumu na wasambazaji wa umbea kwao ilikuwa ni fursa kushuhudia mauaji yaliyofanyika na namna polisi walivyokuwa wakihangaika kukamilisha taratibu zilizowahusu. Miongoni mwa watu waliofanikiwa kushuhudia hekaheka za watu pamoja na polisi wa kituo cha Manzese alikuwa ni Constable Tito. Licha ya kushuhudia, pia alichukua jukumu la kutuma ujumbe kwa Sergeant Boneka aliyekuwa amempa kazi ya kufuatilia kila kilichokuwa kikiendelea pale msibani. Taarifa ya Tito ilimfanya Boneka aache alichokuwa anakifanya na moja kwa moja alielekea ofisini kwa Kamishna Zenge wa Zenge. Kama ungelichelewa sekunde chache tu ningelikupigia simu, Kamishna alimwambia Boneka punde baada ya kutembelewa naye ofisini kwake. Bila shaka wote tumepata taarifa za kifo cha mmoja wa rafiki wanafamilia waliopatwa na msiba, naye amekutwa ameuawa chooni akiwa hapo hapo msibani. Sergeant Boneka aliongea. Ya, nimepokea hiyo taarifa sasa hivi na bila kuchelewa wala kujiuliza, nenda ukashughulikie hilo jambo kiundani. Hakikisha unajua ni kwa nini mambo haya yanaendelea kwenye hizo familia. Kamishna alimpa amri Sergeant Boneka ambaye alipokea kwa heshima na kutoka ndani ya ofisi. Aliagiza maofisa wengine wachache ambao aliwaamini na kuelekea Manzese kulikokuwa na tukio lililokuwa likisambazwa kwa kasi mitandaoni kwa maeneo ya Dar es Salaam na viunga vyake. Kiufupi, lilikuwa ni tukio lililotikisa mji mzima kwa muda mfupi. Mtandaoni napo kulikuwa na mzizimo kuhusu aina mauaji ya watu waliouawa. Wapo waliotoa maoni yao kwa kuhisi pengine ni visasi vinaendelezwa kwenye familia hiyo, lakini likaja swali, kwa nini waliouawa ni wanafamilia na aongezeke mwingine asiye mwanafamilia? Kwa nini auawe hapo hapo msibani? Muuaji kapitaje na kaingiaje ndani bila watu kumuona? Je, ni mmoja wa wanafamilia anaifanya hayo matukio? Yalikuwa ni maswali mengi ambayo hayakuwa na majibu ya moja kwa moja. Kila mtu alijaribu kwa namna alivyoona inafaa kujibu maswali hayo. Pia yalikuwa ni maswali yaliyokuwa ameandika Sergeant Boneka kwenye moja ya kitabu chake cha kurekodi matukio ya sakata hilo. Sergeant Boneka alifika nyumbani kwa Kinoga. Moja kwa moja alianza kufanya uchunguzi wake kwa kina, akishirikiana na maofisa wake aliokuwa ameambatana nao pamoja na wale aliowakuta. Alichukua ripoti ya maofisa aliyowakuta na kuipitia baadhi ya vitu alivyoona ni vya muhimu. Hakuna alama yoyote iliyoachwa na muuaji. Mmoja wa maofisa waliokuwa akikagua mazingira ya tukio alimwambia Sergeant Boneka, ungelikuwa wewe ungehisi ni nani amefanya haya? Anatoka nje ya nyumba hii au ndani ya nyumba? Sergeant Boneka alimuuliza askari mmoja aliyemkuta eneo la tukio. Kama angelitoka nje ya nyumba, naamini kwa wingi wa watu walioko hapa wapo angelifanikiwa kumuona, lakini cha ajabu hakuna aliyemuona. Askari mwenye cheo cha koplo alimjibu. Kwa hiyo unaamini aliyeua alikuwa ndani ya hii nyumba? Boneka aliuliza tena. Naamini hivyo mkuu, Koplo alijibu. Umefanikiwa kuwauliza waliokuwa humu ndani wakati wa tukio? Boneka aliuliza. Walikataa nisiwahoji, Koplo alijibu. Walikataa? Kina nani waliokataa kuhojiwa? Boneka aliuliza huku akianza kukunja uso wake. Wale wazee wawili wametuzuia kuhoji mtu yeyote hapa ndani. Zaidi wametutaka tufanye uchunguzi wetu na tuondoke. Wao tutawahoji baada ya msiba, Koplo alitoa maelezo. Askari, usiendeshwe na mtu yeyote unapokuwa kwenye mazingira yako ya kazi. Ulipaswa kuwahoji kwa kuwa wao ndio watu wa kwanza kujua uwepo wa mauaji ndani mwao, Boneka alifoka.
Tatizo walinitishia baada ya kulazimisha kufanya hivyo, Koplo alijitetea. Walikutishia? Walikutishia kivipi? Walimpigia simu mkuu wangu naye akanipigia na kunionya. Koplo alijieleza huku akimalizia kutaja jina la mkuu wake huyo. Sasa nifuate, jifunze namna ya kusimamia kiapo chako, Boneka alisema huku akipiga hatua kuelekea sebuleni kulikokuwa na wanafamilia wamekaa kwa kuomboleza na wasiwasi ukiwa nyusoni mwao. Sergeant Boneka aliwasabahi kwa mara nyingine kisha akatafuta mahali pa kukaa. Akakaa kimya na kuwatazama wanafamilia zaidi ya 7 waliokuwa wamekaa chini na wengine kwenye sofa za kisasa. Naitwa Sergeant Boneka kutoka makao makuu ya jeshi la polisi. Nina maswali machache ya kuwauliza nyote mlioko hapa. Alinyamaza kidogo na kupitisha macho yake kwa kila mmoja aliyekuwa pale. Lakini tuliomba kupewa nafasi angalau tuwazike wapendwa wetu, kisha tutakuwa tayari kuyajibu maswali yenu yote, Ombeni alisema huku akimtazama Boneka. Okay, yanayowahusu Sadiki, Salum, Zonga na Saidi nipo radhi kuwauliza baada ya mazishi, ijapokuwa mnatuweka nyuma ya muda kuwabaini waliohusika. Lakini hili la huyu mama aliyeuawa ndani mwenu ni lazima tulimalize hapa hapa. Boneka aliongea huku akitabasamu. Bwana mdogo, uko sahihi, lakini tunaomba utuachie nafasi tuwazike wapendwa wetu. Kwa sasa fanyeni kazi yenu kwanza, Ombeni alisema. Sina hakika kama unajua majukumu ya kazi yangu. Majukumu mojawapo ni pamoja na hiki ninachokifanya hapa. Hivyo nipeni muda mfupi ili niweze kuuliza maswali machache na ya msingi. Mbona kama unaonekana kuwa u mwenye kiburi sana bwana mdogo? Sina kiburi wala sijawahi kuwa nacho. Nipo kazini na moja ya kazi yangu ni kuhoji maswali na nikipata jibu nitaondoka na kuacha mkiendelea kuomboleza. Naona huna nidhamu wa kijana. Ngoja nikufundishe jambo. Ombeni aliongea huku akichukua simu yake na kuinuka. Hebu kuwa muungwana ndugu. Unahisi wana ndugu walioko hapa wanakuelewaje? Au unamjua aliyefanya haya mauaji na unajaribu kumficha? Niambie, kati ya hawa wana ndugu ni nani aliyewaua wenzake na bado akamua rafiki wa familia yenu aliyekuja kuwatembelea? Boneka aliongea kwa kujiamini huku akiinuka kwenye kiti na kusimama. Macho yake yalizunguka huku na huko hadi yalipohutua kwa wanawake wawili walioonekana kuchoka kwa vilio. Kwa haraka haraka alihisi watakuwa ni wazazi wa watoto waliouawa. Unavuka mipaka kijana, na inaweza kukugharimu, Ombeni aliongea kwa jazba kidogo. Wewe piga simu huko ulikotaka kupiga. Acha nizungumze na hawa kina mama waliowazaa watoto waliouawa kikatili. Pengine wanaweza kunipa msaada wa kunifikisha kwa muuaji. Naona baba zao hamna uchungu kabisa, alisema huku akichutama mbele ya wale akina mama ambao walianza kulia baada ya kauli yake ambayo ilionekana kuwaumiza zaidi. Poleni sana. Nani ni mama wa Salum na Sadiki na ni nani mama wa Zonga? Aliuliza. Kijana, naona unavuka mipaka, sijakuruhusu ongee na mtu yeyote hapa. Kinoga naye alifoka huku akisimama. Siongei na ninyi wawili, naongea na hawa mama zangu, na wao wana midomo yao. Ninyi endeleeni kupiga simu mnakojua, nami nifanye kazi yangu. Boneka aliongea kwa sauti tulivu huku akitabasamu, akawageukia wale akina mama. Sadiki na mwenzake mama yao walishafariki. Mimi ndiye niliwalea pamoja na mwanangu Zonga. Mwanamke mmoja aliongea huku akianza kuangua kilio. Oh, pole sana mama yangu. Najua unaumia sana kwa hili lililotokea, lakini jikaze unijibu maswali yangu machache kidogo. Boneka aliongea huku akimgusa begani na kusubiri majibu yake. Alimuuliza, wanao walikuwa wanafanya biashara gani? Hawakuwa na biashara. Kama hawakuwa na biashara, pesa za kutanua mjini walizipata wapi? Mara nyingi walipewa na baba zao. Kwenye pesa hizo walizokuwa wakizitumia kutanua, huoni ni huku walikokutana na mtu aliyeamua kuwaua? Kwa kweli sijui wanangu walimkosea nini huyo mtu. Wanao walikuwa na tabia ambazo unahisi zingeliweza kuwafanya wawe na maadui wengi. Kiukweli siwezi kujua tabia zao wakiwa nje ya nyumba zetu, lakini kwangu walikuwa ni waungwana wasio na makuu. Sasa ilikuwaje wakawa wanajihusisha na matumizi ya dawa za kulevya? Mama alikaa kimya. Boneka aliinuka na kuwatazama wazee waliokuwa wamenuna kwa hasira. Mlikuwa mnajua pesa mnazowapa walikuwa wanatumia kununua dawa za kulevya? Aliwauliza. Kijana, naona huwezi kazi ya upelelezi.
Wanangu hawakuwa wakitumia dawa za kulevya wala hawajawahi kutumia. Kinoga alifoka. Ilikuwaje walikamatwa na kete za bangi na hizo dawa? Kwani ulikuja hapa kwa lengo gani? Kuuliza kuhusu watoto wetu au kuhusu aliyefia hapa ndani? Ombeni aliuliza. Oh, vyema, umenikumbusha. Nadhani sasa upo tayari kunipa ushirikiano. Boneka aliongea na moja kwa moja akapandisha swali jingine. Anaitwa nani yule mwanamke aliyefia chooni? Aliitwa Maisha, almaarufu Anti Maisha. Alikuja hapa kuhani msiba au alifuata nini? Kuhani msiba. Wasio wanafamilia waliingia na kutoka. Kwa nini yeye akapata muda wa kuingia hadi chooni? Huyo ni rafiki kama ndugu, asingeliweza kupangiwa muda. Kwani mnawapangia muda watu waliokuja kuhani msiba? Tulikuwa na kikao cha familia. Okay, sasa kwa nini yeye aliruhusiwa kukaa ingali mlikuwa na kikao cha familia? Ukimya ulitawala. Okay. Ni nani aliyegundua uwepo wake huko chooni? Ni yule mjukuu wangu mdogo. Ombeni alijibu huku akinyosha mkono kumwelekea binti mdogo mwenye umri kati ya miaka 7. Alikwambia kama alifanikiwa kumuona muuaji? Hapana. Kwa nini ninyi nyote hamkushtuka kama kuna tatizo huko maliwatoni? Ukimya ukatawala. Mlikuwa wapi wakati alipoenda msalani? Akina mama walikuwa juu gorofani na mimi na mwenzangu ndio tuliomuona. Mlikaa naye muda gani kabla hajawaaga kwenda chooni? Kama nusu saa hivi. Okay, mlikuwa mnaongea nini ikiwa alikuja kuwa ni msiba na alitakiwa kukaa na akina mama wenzake? Maongezi yetu sio vyema kuyaanika hapa. Ni kweli hamwezi kuyaanika kwa sababu yalikuwa ni ya siri. Haya, ni siri gani hiyo? Haikuwa siri ila hayakuhusu. Huyu mwanamke anafanya biashara gani? Anamiliki saluni huko Mabibo. Saluni ndio awe na walinzi? Wewe umejuaje kama alikuwa na walinzi na wakati hukumuona wakati akiwa hapa? Wewe tambua, najua alikuwa na walinzi. Je, ni wewe uliyewaambia walinzi wake wakimbie? Pengine waliamua wenyewe. Okay. Sasa wanaficha kitu gani hadi waamue kukimbia? Pengine waliogopa kuwajibika kwa uzembe hadi bosi wao ameuawa. Kwa hiyo unahisi muuaji alikuwa ndani ya nyumba wakati wote kabla ya kutekeleza mauaji? Hapana. Hapa ndani tulikuwa sisi peke yetu na hao wengine, na wakati wote tulikuwa hapa sebuleni, hivyo mtu yeyote wa kuingia ama kutoka ilikuwa ni lazima tumuone. Kwa hiyo kapitia wapi? Kiukweli hadi sasa sielewi. Sawa, turejee kwa wanao. Hapana, kwa leo inatosha. Njoo kesho baada ya mazishi, naweza kuwa na ya kukujibu. Naamini wote tutatoa ushirikiano. Ombeni alimwambia, na Kinoga akatikisa kichwa kukubaliana naye. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu. Na hapo tunafikia tamati katika sehemu ya 8 ya riwaya yetu inayokwenda kwa jina la Jitu. Tukutane sehemu ya 9 tufahamu kilichoendelea.